Zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa wilaya ya Ilala wamepata dawa za kuzuia magonjwa ya mabusha na matende katika zoezi lililoanza Novemba 20 na kumalizika Novemba 25.
Je, tayari una vimelea vimeanza? Je, inazuia mzigo usiongezeke? Na kampeni hii inafanyika kila baada ya muda gani?
Akizungumza wakati wa kuhamasisha zoezi hilo katika soko la Ilala Boma, mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amesema pamoja na kuwashukuru wananchi kujitokeza, pia akaendelea kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanakunywa dawa hizo ili wapate kinga dhidi ya mabusha na matende, ugonjwa ambao umeiathiri wilaya hiyo.
Nitumie nafasi hii kuwasihi wananchi wa wilaya ya Ilala na hasa kwenye eneo hili la Boma na soko letu la Ilala. Leo huduma hii imeletwa karibu na wafanyabiashara. Ugonjwa huu unaathiri mwanaume na mwanamke, na kinga hii tunaitoa kuanzia watoto wenye umri wa miaka 5 na kuendelea. Kwa wanaume wenzangu, kubeba mzigo huo huo ni kazi, lakini mzigo huo sio tu kwa wanaume, na wanawake nao wanapata.
Tumefanikiwa siku ya kwanza kuchanja watu 64,000, lakini siku ya pili tumechanja 214,000 na siku ya tatu tumefanikiwa pia kuchanja watu 200,000 na zaidi, na jana siku ya nne tumechanja watu 400,000 karibia na 24. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri, mpaka sasa tumefikia watu 900,000 na tumebakiza ni kama asilimia 40 tu kumaliza.
Baadhi ya wananchi wameshukuru serikali kwa kuwapatia wananchi dawa hizo bure pamoja na huduma za upasuaji kwa wale wenye mabusha.
Mimi wito wangu kwa jamii ni jambo muhimu sana kiafya. Kwa hiyo badala ya kusubiri ukawa na mzigo, ni vizuri ukapata kinga, ukaepukana na mzigo, ukawa salama.
Kama kameanza kale kamzigo kale, ukimeza hii kinga tiba, kale kamzigo hakaendelei, kanaishia pale pale. Lakini si kwamba eti ni kila mwaka, kila mwaka serikali inatoa hii tiba. Tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea tiba hii ambayo ni mwarobaini kwetu, inatusaidia kwamba unapo
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.